Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Washington DC na vilevile katika jimbo la South Carolina, Columbia. Swahili TV Online imetembelea katika jiji la Dar es Salaam na tuko katika mtaa wa Lincoln hapa Masaki. Ndugu zetu wasikilizaji wa kipindi chetu katika siku hii ya leo tumepita katika Tongwe Record na tumekuja hapa kukutana na kuzungumza na mmoja kati ya maproducer hapa Tanzania. Atajitambulisha kwa jina lake kamili hasa ni nani?
Bana naitwa jina langu kamili naitwa Charles Constantine Makoi. Nickname ndo Binladen.
Binladen huyu ni mmoja kati ya maproducer wakubwa sana hapa kutoka katika Tongwe Record wame produce vibao vikali sana. Hebu niambie kibao chako cha kwanza katika kuproduce hapa kutoka katika studio za Tongwe Record.
Wimbo wangu wa kwanza ulikuwa ni wimbo wa Cyril Kamikaze unaitwa Bad News, ndio wimbo wangu wa kwanza kuproduce hapa Tongwe Records. Then baada ya hapo tukaendelea kufanya kazi zingine, ndio zikatoka Zimbabwe, Usimsahau Chizi, zikatoka hizo Wakati Chati, nyimbo nyingi nyingi sana.
Ah, kwa hiyo Zimbabwe ulikuwa sehemu ya wewe kunani kuproduce Zimbabwe. Hebu tuambie I mean, midundo gani na mwimbo unavyokwenda?
Zimbabwe, ile beat ya Zimbabwe nimeproduce mimi 100% yote.
Ndio, ndio.
Na ile beat nakumbuka nilipiga nilikuwa niko nyumbani.
Ndio, ndio.
Niko Dodoma, Roma nilipiga simu nilikuwa nimeenda home tukusalimia one time. So nikapiga ile beat, baada ya kupiga beat nikatuma vocal ikafanyika hapa studio kwangu Tongwe, then mwisho wa siku ndo ngoma ikatoka kamili.
Ndugu wasikilizaji au tunaotufuatia katika Swahili TV Online, tupo hapa katika mji wa Masaki kutoka moja kwa moja kutoka Washington DC. Tumekuja kutembelea katika Masaki hapa studio ya Tongwe Record na Binladen amefanya kazi nyingi sana. Hebu tuambie tu hivi karibuni tunategemea nini kutoka kwako Binladen?
Hivi karibuni napenda kusema kwamba msubiri, watu wengi wasubiri vitu vizuri, vitu vikubwa, kolabo kubwa. Yaani nikizungumzia kolabo kubwa namaanisha kolabo za watu mashuhuri, manguli wa mziki. So watu wategemee vitu vikubwa. Siwezi kuambia ni nyimbo ya nani na nani, lakini na promise kwamba wategemee kazi kubwa na miziki tofauti tofauti.
Binladen amesema kwamba wa Tanzania na watu katika Afrika Mashariki na Kati wategemee vitu vikubwa kutoka kwa ushirikiano wa wasanii wakubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tutamfuatilia tena na kuja tuje tujue ni kitu gani ambacho anatutayarishia na tunaamini kabisa kwamba Binladen akitoa vitu vinakuwa ni sahihi kabisa.
Yeah.
Hebu tuambie kitu gani hasa wewe Binladen kama Binladen kimekusababisha uingie katika sehemu ya kuwa producer?
First mimi nilikuwa ni rapper.
Ndio.
Nilikuwa na rap. So naamini ma producers wengi before huja producer lazima uanze kwenye kurap au kuimba au kuna chochote kile ambacho kinahusiana na music, let's say maybe DJs. Lakini mimi nilianza kwenye kurap, nilikuwa napenda sana kurap. So baada ya kurap, kitu ambacho kilifanya nipende kuwa producer, mimi nilikuwa mtu mtundu sana. Nilikuwa napenda kutembea tembea. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nasoma naye shule moja. Ule jamaa brother yake alikuwa ni producer. So siku nimeenda mpaka nyumbani kwao, nilikuta anatengeneza beat. So baada ya kukuta anatengeneza beat, mimi nikapenda ile kitu. Na sikujua kama zinaitwa beat, nilimuuliza hii milio umeipata wapi?
Ndio hiyo.
Eh, sikujua kama ni beat. Akaniambia kwamba ile ni beat ametengeneza pale pale kwenye kompyuta yake nyumbani. So hapo ndipo mimi nilipoanza kujifunza kutengeneza beat.
Na tumesikiliza hiyo milio au beats ambazo kabla tujaanza mazungumzo haya, na mimi mwenyewe nimekwenda wow, nikasema labda siku moja tutarudi tena hapa tuje tusikilize zaidi ya hizo beat, lakini kwa sababu muda wetu unakimbia kwa haraka haraka, hebu tuambie tu katika hii fani ya mziki hapa Tanzania unaionaje, inaelekea katika mwelekeo gani katika hii miaka ya labda 5 ijayo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tulipotoka na tulipo ni tofauti. So kipimo cha kuona tulipotoka na tulipo ni tofauti kinanipa moyo kwamba tunakwenda patakuwa ni pazuri zaidi hapa tulipo.
Anayezungumza naye hapa ni Binladen, mmoja kati ya maproducer wakubwa sana katika jiji la Dar es Salaam, na hii ni Swahili Villa Online TV. Iko hapa inazungumza naye sasa. Katika swali la mwisho tu ambalo mimi nataka nikuulize, hebu tuambie wewe kama Binladen, unataka wewe mwenyewe katika miaka 5 uwe wapi?
Mimi ndoto yangu ni kuja kuwa producer mkubwa duniani. Unaelewa? Na ndoto yangu ni kuwa producer mkubwa duniani. Nataka dunia nzima inifahamu, inijue mimi ni nani na ninafanya kitu gani. So nadhani vitu vingine vinakujaga baada ya fame.
Ndio, ndio.
Ukishapata fame ukapata connection nyingi, kwa hiyo vitu vingine vinakujaga baada ya hapo. Huwezi kupata mambo mazuri bila kuwa na kutengeneza fame kwanza. So mimi lengo langu nataka nijue dunia nzima inifahamu, hata producers ambao wako Marekani, wako nchi nyingine za wapi wanijue, yani kwamba kuna mtu anaitwa Binladen.
Binladen amezungumzia kwamba katika miaka 5 ya baadaye anataka awe producer mkubwa labda mpaka nchi ya Marekani wamjue, na nafikiri labda unataka kujiweka katika level kama ya watu kama kuna Dr. Dre. Sisi kama Swahili Villa Online tutafikisha ujumbe huu na vile vile katika kama hali ya kimazingira ikiruhusu, labda mwakani au mwakani au baada ya kabla ya miaka 2 kutoka sasa hivi, Swahili Society America vile vile inafanya matamasha kualika baadhi ya wasanii, labda Binladen tunaweza tukakutana tena Marekani na tukafanya interview nyingine.
Yes sir.
Asante sana kwa kuchukua muda wako.
Nashukuru sana.
Neno la mwisho, Binladen.
Neno la mwisho napenda kusema kwamba tuendelee kusapotiana, tutegemee vitu vikubwa. Sina kikubwa zaidi ya hicho. Leo kusema kwamba tuendelee kusapotiana, nawapenda sana mafans wangu. Hala, boy.
Moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam, anayezungumza naye ni Dr. Patrick Nigula, tukiwa vile vile na mshika kamera Libe na vile vile tunaye dogo pale amekaa chini. Asante sana kwa kushirikiana nasi katika kuwaleteni mahojiano haya siku hii ya leo. Asante sana.
Bell. Subscribe to Swahili Villa. Hit the bell. It's subscribe, subscribe.